Niseme tu kwamba la kwanza, mahusiano yetu na vilabu vingi tumesaini kwa kipindi ambacho mimi nimekuwa mwenyekiti, tumesaini makubaliano na Raja Casablanca, tumesaini makubaliano na ASEC, tumesaini makubaliano na Asante Kotoko, Ahly Omdurman, I mean Al Hilal Omdurman, CSKA Moscow, na mwezi unaofuata tutasaini na Saitama. Hii ni klabu kubwa Japan. Kikubwa kwanza tunashirikiana kwenye kupata uzoefu. Unajua sisi kwenye haya masuala ya mpira wa kiushindani tunasema professional football, ndio kwanza tumeingia, lazima tupate wenzetu wanaendeshaje, wanakuzaje mapato yao, wanaendeshaje mambo mengi ambayo yanasaidia kukuza mapato. Kwa mfano Ahly wenzetu wanazo vitega uchumi vingi zaidi ambavyo vinasaidia kuongezea mapato kinyume na ile principal business yao ya mpira. Na sisi tunachotaka kwanza, biashara yetu ya kwanza ni kukuza vipaji na kukuza mpira, mchezo wa mpira wenyewe. Kwa hiyo tunapata uzoefu, tunaangalia namna ambayo wenzetu wanatengeneza mfumo yao ya academy na kadhalika ili kuweza kukuza na uendeshaji wa mpira. Lakini zaidi ya hapo kwamba tukipata mashirikiano na vilabu hivi vinatusaidia kupata taarifa nyingi zinazotuongoza sisi katika uendeshaji wetu wa klabu. Tunaongoza leo hii Simba nadhani ni klabu ya kwanza kabisa inayoongoza kuwa na wafuasi wengi zaidi kwenye mitandao. Na hii inatokana tunafanya kama mabadilishano. Mechi ya Simba tunaenda kucheza mechi na CSKA Moscow, nadhani baada ya ile mechi tumeongeza kama watu 40,000 au 45,000, na tunategemea itaongezeka zaidi kwa sababu labda tu inakuwa kama ni premature, lakini niwaeleze tu wale watakuja hapa, watakapokuja Tanzania itasaidia sana kuikuza Simba, kuikuza Tanzania, kwa sababu watafanya tourism hapa, watacheza mechi hapa na watatembelea maeneo mbalimbali. Saitama nao wanakusudia kuja, na wiki chache zinazokuja hapa kuna vilabu vingine ambavyo vitakuja na vitakuja kuonyesha nini ambacho tumeshirikiana nao. Wiki mbili tatu zinazokuja tutakuwa na mambo mazuri tu ambayo yanakuja kutokana na mahusiano haya. Na kuanzia msimu unaofuata tutaanza utaratibu wa kufanya secondment. Baadhi ya wataalamu kutoka kwenye timu yetu wataenda kwenye hizo timu nyingine kwenda kujifunza na kupata, na ilishafanyika hivyo. CEO na mjumbe mmoja wa bodi walishakwenda na wajumbe wengine wa bodi wameshatembelea hivyo vilabu na wamepata uzoefu. Lakini kuhusiana na mapato na matumizi kukuzwa, kama nilivyosema, tutatumia hizo assets na tutaongeza assets nyingine. Hakuna eneo lolote linalotuzuia sisi kuongeza assets, na hilo ndio jambo ambalo tunajivunia na tutaendelea kulitekeleza kwa uweledi. Labda tu niseme tu kwamba baadhi ya maelezo ambayo na wewe umeyatoa ni maoni mazuri ambayo tutayafanyia kazi na wajumbe wenzangu wanaogombea hapa wameyasikia. Tukija kuingia kwenye bodi tutayafanyia kazi na tutayachukua. Asante sana.